Kipindi kile miaka ya nyuma, ujue kulikuwa hakuna TV. Na anko Mohamed Toho kipindi kile sie tuko Mwanza, maana sie ni wenyeji wa Mwanza. Ilikuwa labda ikicheza Simba, ujue anko alikuwa amenunua redio moja kubwa pale nyumbani. Sasa yani karibia mtaa mzima watu walikuwa wanakuja pale kusikiliza yani game zinazoihusisha Simba. Sasa ilifikia muda familia yote yani ikaonekana kama ni watu wa Simba yani. Na ujue kwa kipindi kile ulikuwa uwezi ukajipambanua kwamba mimi ni Yanga, maanake ujue watu walikuwa wanapenda vibaya yani. Ukijipambanua wewe ni Yanga wakati hela inatoka kwa mtu wa Simba, unaweza ukanyimwa hapa mpaka chakula yani. Maanake ujue bibi yangu, babu zangu, mama zangu, yani walikuwa ili wanapenda kupita kiasi, maanake si yanko tena ndo anaoleta maokoto pale, analeta chakula. Kwa maana hiyo yani ilionekana yani kama asilimia 98 yani ya familia ni watu wa Simba, lakini mimi na anko wangu mmoja anaitwa Mashaka, sisi ujue tulikuwa Yanga. Sisi yani ujue tulikuwa hatujionyeshi, maana kwa kujua kabisa ukijionesha hapa unaweza ukakorofishana na familia yani. Sasa ujue mpaka baadaye tulivyotoka ukubwani kwenye kujitegemea, sasa ndio mtu unaanza kujipambanua yani. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa sio rahisi kuonesha makucha yako ukiwa unategemea msosi wa mchezaji ambaye anatoka msosi ambao unaletwa na mchezaji wa Simba yani Mohamed Toa yani. Ni vitu kama hivyo yani. Jina la Jembe Ulaya ni wapenzi wa Yanga Afrika ndo walinipachika hilo jina yani. Maanake ujue kwa kipindi kile watu tulikuwa tunacheza mpira wa jihadi sana, mpira wa kujitolea zaidi. Sasa automatic yani wapenzi wa Yanga Afrika wakawa wamenipachika jembe la Jembe Ulaya, sasa ndio ikawa kama jina langu rasmi yani.
Nini kilitokea?
Nakumbuka kuna mechi moja tulikuwa tunacheza na Yanga Afrika, mimi nikiwa Pan Afrika. Hiyo mechi tulichezea uwanja wa Karume. Yanga walikuwa wanajiandaa kwenda kombe la Kagame, ilikuwa nakumbuka Sudani. Sasa katika maandalizi wakawa wameomba mechi wacheze na Pan Afrika. Sasa ujue na kipindi kile Pani na Yanga zilikuwa yani ni kama maadui wakubwa. Sasa maandalizi kwa upande wetu sisi Pan Afrika ilikuwa ni makubwa sana. Maanake ukija kaangalia nani wazee wa Pan Afrika walikuwa wanachagiza sana tufungwe na timu nyingine yoyote, lakini sio Yanga Afrika. Sasa hata si wenyewe wachezaji kwa kweli ilituingia kichwani na tukafanya maandalizi mazuri. Sasa ile game tumeenda kucheza pale Karume, nakumbuka kipindi hicho Lunyamila ndo wa moto yani, na Yanga ndo anamtegemea. Sasa ujue tulipeana majukumu. Mimi nilikuwa nacheza center back, lakini siku hiyo makocha wakasema, bwana Malima, leo itabidi ucheze full back ili kumdhibiti Lunyamila. Nikamwambia haina shida. Nakumbuka ilikuwa kama kipindi cha kwanza, kama ni kwenye dakika kama 20 25 yani. Sasa kuna mpira mmoja ulikuwa 50-50 yani. Edi ujue kama unavyojua, Edi ujue alikuwa wa moto sana. Nikaona sasa na mimi kwa kweli ni 50-50, hapa ndio sehemu ya kumpumzisha yani. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikafanya ya kwangu, basi Edi akawa amepumzika. Na nadhani alipumzika zaidi ya miezi mitatu, hata Sudani hakwenda kwenye yale mashindano yani. Sasa ujue toka kipindi hicho wapenzi wa Yanga mpaka ligi ilivyokwisha wakawa kama wanasema bwana yule mtu inatakiwa aje Yanga Afrika. Ndio ikaja sajila la Jembe Ulaya, Jembe Ulaya. Na msimu ulipokwisha kwa kweli, kwa kipindi kile msimu ulipokwisha wa ligi, George Custom Pondela alikuwa katibu mkuu wa Yanga Afrika, akanifuata akaniambia, bwana tunakuhitaji kwenye timu yetu ya Yanga Afrika, na mimi sikuwa na ajizi yani. Kwa hiyo nikawa nimejiunga na Yanga Afrika yani. Sasa ukija kaangalia ni vitu kama hivyo, wapenzi wenyewe wa Yanga yani walikubali na ndio wakalitoa hilo jina kuanzia kipindi hicho yani.